Naam, natumai mu buheri wa afya. Tunapozungumzia sehemu ya Kiswahili katika sekondari msingi, haswa mwaka ujao wa 2025, tutakuwa na gredi ya 9. Na katika sehemu ya Kiswahili tuko na ino sehemu ambayo ni tathmini katika mtihani wa mwisho wa mwakani ambao watakalia. Na sehemu ambayo tunazidi kuangazia ni sehemu ya ushairi. Na hapa nataka tukaweze kuangazia baadhi ya sehemu ambazo ni tathmini tunaporejelea ushairi. Na hizi ni sehemu ambazo wanafunzi wa gredi ya 9 wanafaa wakaweze kufunzwa na walimu wao, ndiposa watakapokuwa wanafanya mtihani wa karatasi la pili, hii sehemu itakuwa rahisi kwao kwa kujibu maswali lengwa. Kwa hivyo, sehemu ya kwanza ambayo wanafunzi wanafaa wakaweze kufunzwa ni sehemu ya maana ya ushairi. Maana ya ushairi. Kwa hivyo, mwalimu unapoingia darasani, wacha ukaweze kufafanua maana ya ushairi, ndiposa wanafunzi hawa wakaweze kuwa na ufahamu. Tusije tukajifanya kwamba wanafunzi hawa walifunzwa maana ya ushairi katika gredi ya 4, gredi ya 5, ya 6 hadi ya 8. La hasha. Wacha tukaweze kurudia kufafanua maana ya ushairi, ndiposa wakaweze kuwa na ufahamu na watakuwa na urahisi wa kujibu swali ambalo litakuwa linahusu maana ya ushairi. Pili, inafaa tukaweze kuwafunza kuhusu vipengele vya kimuundo vya ushairi. Vipengele vya kimuundo vya ushairi. Kwa hivyo, wacha ukaweze kutilia mkazo sehemu hii ya vipengele vya kimuundo vya ushairi. Tatu, pia inafaa tukaweze kuguzia sifa za lugha ya ushairi. Sifa za lugha ya ushairi. Kando na sifa, pia inafaa tukaweze kuangazia maudhui katika shairi. Maudhui katika shairi. Kumbuka maudhui, tunaporejelea maudhui, tunarejelea lengo au yale mambo ambayo mshairi anayapitisha kupitia utunzi wa shairi lengwa. Kando na hayo, pia inafaa wanafunzi wakaweze kuwa na ufahamu wa dhamira katika shairi. Na dhamira tunarejelea lengo la mshairi. Mshairi anapotunga shairi au tuseme malenga anapoandika shairi, ana lengo gani kwa wasomaji? Pia tunayo mandhari katika shairi. Walimu wacha pia tukaweze kuguzia mandhari katika shairi. Na mandhari tunazungumzia sehemu, wakati ambapo baadhi ya shughuli zinafanyika katika shairi lengwa. Kando na mandhari, pia tukaweze kuzungumzia kuhusu umuhimu wa mandhari katika shairi. Umuhimu wa mandhari katika shairi. Mtunzi wa shairi au malenga anapokita shairi lake katika hospitalini, je, hospitali itakuwa na umuhimu gani katika utunzi wa hili shairi? Pia tukaweze kuzungumzia kuhusu wahusika katika shairi, aina ya wahusika. Na kumbuka tunapozungumzia aina ya wahusika tuko na nafsi neni na nafsi nenewa. Nafsi neni na nafsi nenewa. Kwa hivyo wacha tukaweze kutilia mkazo sehemu hiyo, na tunapofunza wacha tukaweze kutumia mfano wa shairi. Tukaweze kutumia mfano wa shairi ndipo tunapofunza tukaweze kutolea mifano katika hilo shairi. Maana kumbuka wanafunzi hawa watapewa shairi na hilo shairi wataweza kujibu kwa kulichambua kwa kila beti. Pia tukaweze kuzungumzia kuhusu mbinu za lugha katika shairi. Mbinu za lugha katika shairi. Na tunapozungumzia mbinu za lugha tunazungumzia kuhusu methali, tashbihi, semi, istiari na kadhalika. Kwa hivyo, na mwisho tukaweze kuzungumzia kuhusu sifa za wahusika katika shairi. Sifa za wahusika katika shairi. Kwa hivyo, wanafunzi ambao mnatazama video hii, walimu na washikadau katika sekta ya Kiswahili, wacha tukaweze kuhakikisha kwamba sehemu hizi ambazo tumeangazia hapa ni sehemu ambazo tunapoingia madarasani tunahakikisha kwamba tumezuguzia vipasavyo, ndiposa mwanafunzi au wanafunzi hawa watakapokuwa wanashughulikia maswali ya ushairi hawatakuwa na ugumu kujibu maswali hayo na wataweza Kupakua alama zote katika sehemu hiyo ya ushairi. Kwa hivyo, sehemu hizi zote nimeweza kuangazia katika video zangu katika mtandao huu wangu wa YouTube. Kama hujatazama, enda ukaweze kutafuta Bwana Brian Amukoya na utapata kila kitu kuhusu ushairi grade ya 9. Asanteni.